Mwaka 2011 msanii wa muziki wa hip hop kutokea Ilala nchini Tanzania ambaye pia alikuwa kiongozi wa kundi la La Familia, namzungumzia Chidi Benz, alifanikiwa kukonga nyoyo za mashabiki wake baada ya kuachia wimbo wake wa Dar es Salaam akimshirikisha Lameck Ditto, wimbo ambao unaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hasa katika majukwaa mbalimbali ya muziki. Sasa siku ya jana akiwa anafanya mahojiano na chombo cha habari cha East Africa, Chidi Benz amedokeza ujio wa remix ya wimbo huo, na kwa mujibu wake ameshaanza kupokea comment za watu, wengine wakimtaka auache wimbo huo kama ulivyo, wengine wakimtaka afanye remix. Vipi wewe unaonaje, remix itolewe au Chidi Benz atuachie wimbo wetu kama ulivyo? Niandikie maoni yako hapo chini ili tuende sawa.
Nimeongea na producer T-Touch kwamba tufanye vocal pale, kwa hivyo namsubiri yeye engineer aseme pia mawazo yake pia kwamba nani labda na aongezeke, nani awepo, nani afanye nini, nani afanye nini, lakini ningependa mtu ambaye yoyote yule nitamapproach aje tuki respect the way watu wana respect ngoma na watu wana respect Chidi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Yes. Yes.
Yani, nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza asipende kuwepo kwa Dar es Salaam Stand Up Remix, umeona?
Yeah.
Ingawa kuna watu wengine pia hawataki, unajua. Yeah, ukweli hivyo. Kuna wengine hawataki, sasa bwana iache bwana.
Yeah. Ndio.
Nitaitibua tibua. Iache ibaki kwa classic, iache ibaki kwa hivyo.
Yes.
Ndugu yangu mmoja anaitwa Sean.
Mm.
Yeye hataki kabisa, umeona? Kwa hiyo lakini na mdogo wangu mwingine anaitwa Sale.
Mm.
Yuko Zanzibar.
Mm.
Naye vile vile yuko 100%, lakini ni kama vile anasubiri angesema ngoja tuone.
Mm.
Kwa hivyo na sisi pia tunataka tuone itakuwaje, yani mpaka itapokuwa imeisha.
Ndio.
Yeye Nonz atavyoiona, Lucas atavyoiona, na watu watakuwepo, itavyokuwa, itasikilizwa, watasema tutoe, tutoe, na au maana turekebishe, turekebishe. Lakini kiukweli kwa sababu ni ngoma kubwa, mimi natamani chochote kile, natamani ifanywe remix, natamani ifanywe vyote, natamani ishutiwe video mpya, natamani vitu vingi.
Mm.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.